Ulikuwa na uwezo mkubwa sana, ulikuwa unamiliki mali nyingi sana, ulikuwa unatembelea vipando vizuri sana, ulikuwa una maisha mazuri sana, lakini baada ya vitu vyote hivi, wakati unapokufa unakwenda kuhifadhiwa kwenye shimo, shimo ambalo hautowekewa godoro, hautowekewa mto, hautowekewa taa, wala hakuna mwanafamilia yako atakubali kuzikwa na wewe ili muweze kutia stori kwenye lile kaburi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mengine anasema, zuru lqubura fa innaha tudhakirukum lakhirata, tembeleeni yale makaburi enyi wanadamu, enyi Waislamu, hakika yanawakumbusheni siku ya mwisho.